Wakati wewe ukitumia simu kwa ajili ya mawasiliano, hali ni tofauti mkoani Lindi ambapo wakazi wa kijiji cha Chiuta mkoani humo wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mawasiliano ya simu kwa muda mrefu na kulazimika kutumia simu zao kwa kusikiliza nyimbo. Taarifa ya kutoka Lindi inasomwa hapa studio na Oliver Nyiriga.
Amina Mpilipili na Ahmed Mtunduru ni baadhi ya wananchi walioeleza malalamiko hayo, huku wakiomba serikali kuwatatulia tatizo hilo linalowarudisha nyuma kimaendeleo.
Yaani simu tunapata shida kila siku, tunahangaika juu ya mtandao. Tukiwa na mawasiliano kuhusu magonjwa, wanafunzi wanayesoma mbali, tunahangaika sana.
Tukitaka mawasiliano ndio unapanganyika hapa kijijini, unachukua kama maili 5 hivi, kama maili 2 ndio unafika huku unafanya mawasiliano.
Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amefika kijijini hapo kuwasikiliza wananchi hao na kisha kutoa maagizo kwa mfumo wa mawasiliano kwa wote.
Nimewaelekeza vile vile mfuko wa mawasiliano kwa wote waanze mchakato mara moja wa kuja kufanya survey ya namna na mahala gani sahihi kwa ajili ya kuweka mnara wa mawasiliano, na nimewapa ultimatum kwamba ndani ya mwezi mmoja wao wameshapata hilo eneo na waje na quotation sasa za kufanya kwamba yale makampuni ya mawasiliano yaweze kuomba kuja kufunga mawasiliano.
Kwa kama mfuko tumeyapokea maagizo ya waziri, lakini pia tumejionea hali halisi ya mawasiliano kwenye wilaya hizo ambazo nimezisema, Liwale na Lindi na hapa Mtama, mawasiliano ni hafifu na maeneo mengine mawasiliano hakuna kabisa. Kwa hiyo tumeyapokea maelekezo, tutayafanyia kazi kama mfuko ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wa maeneo hayo wanapata mawasiliano.